Hapa ambapo tupo hapa kushuhudia Simba Bankers Bonanza na tayari mechi mbalimbali zimeshaanza kuchezwa hapa. Wapo NBC, NMB, Stanbic, Azania na benki nyingine mbalimbali. Kinachoendelea hapa ni mchezo mwingine ambapo timu ya Feteta inaongoza mpaka hivi sasa.
Mama
Semaji, uko vizuri?
Niko vizuri,
Mambo yanaenda.
yaani bosi mkuu
mambo yanakwenda sana.
Furaha ni kubwa eh? Timu yako inaongoza.
Timu yangu inaongoza na limepigwa goli kali hapa, goli la kimataifa mwaka wa Sakho ule.
mama mwenyewe bosi Belinda ndani ya nyumba, namuona mama Belinda bosi ndani ya nyumba.
Goli linakukumbusha nini?
Goli bora la Afrika ndio goli lilopigwa hapa.
Mshike mkono mama, sija akadondoka
Hapa pesa.
hapo mama Belinda, shuka
Benki ya semaji Feteta Star.
Bana, umevaa t-shirt imeandikwa hii tunavuka kweli?
mdogo mdogo, balai
Hii tunavuka mbona asubuhi tu.
Hatari.
Wanapigwa tatu kulia tatu kushoto.
Mpaka mama kaja uone kuja nini bwana.
Shughuli yao imeisha.
Tatu kulia
Tatu kushoto.
Kwa hiyo ni mama.
kwamba mmewadhamiria.
Yani hiyo first half Simba anaongoza goli tatu.
Kama na mtoto mkubwa kama unakuta
Muulize
Kwa unavyotazama kikosi cha Simba, lakini pia maandalizi, hamasa zinazoendelea, kwa sababu kinachofanyika hapa ni bonanza, lakini la kuhamasisha watu kununua tiketi. Uwanja mnaujaza wana Simba.
Hakika naamini wanasimba kujaza uwanja sio shida zao kabisa. Kikubwa tukumbushane, angalau ni siku ya kazi. Labda ningemuomba mama yetu Mama Samia kama ile siku kidogo angeipumzisha au ingekuwa nusu siku, ili wanasimba wote tuelekee uwanjani Benjamin Mkapa, tukahakikishe Mwarabu anakufa Benjamin Mkapa, tupate kuvuka hatua inayofuata.
jezi, tununue jezi ya mnyama. Jezi bado ipo shilingi 10,000 tu, unapendeza.
Kauli ya mwaka robo inawauma kwa kiasi gani? Yaani nyie mkiitwa mwaka robo,
Pia nunua mokora ya baridi kwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Kiukweli mwaka robo inatuuma mno mno sana, kwa sababu huu ni mwaka wa sita.
Ukitaka katoni nzima ya mokora shilingi 5,000 kasoro shilingi 100 tu, yani 4,000 yake 900.
Haiwezekani mwaka wa sita kila siku tunacheza sehemu hapo hapo. Kinachotakiwa mwaka huu wachezaji tupambane kadri ya uwezo wetu, tufe tupone kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unabeba vichupa vyako 12 vya mokora za baridi, unakwenda kunywa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa maajabu. Kwa hiyo tukafanye maajabu.
Bobsiko anajua kwamba mokora ya baridi.
Huu uwe mwaka wa mwisho sisi kuishia robo finali. Mwaka huu tunatakiwa tuvuke nusu finali.
na ukitazama uwezo mnao, kikosi mnacho,
Uwezo tunao, kikosi tunacho na hali pia tunayo. Mimi naamini tunavuka.
majirani mnawapa.
Majirani wakijisikia kuja waje, hii ni football. Hawana pa kwenda, wataenda wapi? Waje kuangalia Simba inavyocheza kimataifa. Sisi tuko tunadili na kimataifa kwanza. Ligi kidogo inatupumzisha. Kwa hiyo atakayehitaji kuja wa timu yoyote ile aje kuangalia ladha burudani za mwana Simba, anakaribishwa akate tiketi yake aje uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
Katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jaru. Tukiwa hapa tunashuhudia Simba Bankers Bonanza ambapo tayari mashindano haya yanaendelea hapa. Kuna kombe na medali.
Mchezo bado unaendelea, mchezo uko vizuri kabisa, mchezo kati ya Stanbic pamoja na Amana.
Endelea kufuatilia Ayoma Media, tuko hapa kukupa kile ambacho kinaendelea muda wote.